Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mshambuliaji ambaye anakipiga ndani ya Namungo FC, ambapo yeye ameweza kusema kwamba mambo yakiwa safi huenda akatua katika moja ya klabu kubwa hapa nchini kati ya Yanga au Simba. Kikubwa tu ni timu kuangalia maslahi yake na kuweza kumpa nafasi ya kwanza ndani ya vikosi hivyo, ambapo aliweza kusema ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga Sport Club. Basi ikiwa ni wakati mwingine tumeweza kupatana kupitia hapa Sport Leo. Asante kwa wewe ulio subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe zenu unabofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi nahodha wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na mshambuliaji Relatus Lusajo, ambapo yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba iwapo Simba au Yanga zinahitaji saini yake ni lazima ahakikishiwe kucheza ndani ya kikosi cha kwanza na maslahi bora ili aweze kusaini kati ya timu hizo ambazo zinahitaji saini yake. Habari zinaeleza kuwa nyota huyo ambaye ni nahodha anahitajika zaidi ndani ya klabu yake ya zamani ya Yanga ambayo ina ubutu kwenye safu ya ushambuliaji, ikiwa imeweza kucheza michezo 27, imefunga mabao 31, imejikusanyia pointi 51 mpaka sasa, ikiwa inashika nafasi ya tatu, huko kinara wao akiwa ni David Molinga Falcao, ambapo hadi sasa ameweza kuzama nyavuni na kuifunga mabao 8 pekee. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Lusajo alisema kuwa amekuwa akisikia taarifa za yeye kuhitajika na klabu hizo kubwa, jambo ambalo halimpi pressure, ila ili asaini lazima utaratibu uzingatiwe. Nikimnukuu alisema kwamba ninatambua kwamba kuna timu ambazo zinanihitaji, mimi ni mali ya Namungo, lakini ili niweze kusaini ni lazima nitazame nafasi yangu ya kucheza kikosi cha kwanza pamoja na maslahi, ndiyo vitu muhimu. Najiamini katika kazi yangu, ndio maana nikiwa uwanjani ninafunga, ikishindikana natoa nafasi za kufunga kwa wengine, sina mashaka, alimalizia mchezaji huyo ambaye ni Relatus Lusajo. Kumbuka mchezaji huyo ambaye anakipiga ndani ya Namungo FC ambayo inashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na jumla pointi 50, huko ameweza kufunga magoli 34 mpaka sasa. Mchezaji huyo ameweza kuhusika kwenye mabao 14 ambapo amefunga 11 na kuweza kutengeneza nafasi tatu za magoli hadi sasa, ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Tukiachana na taarifa hiyo ya mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Namungo FC Relatus Lusajo, na moja kwa moja tuhamie kwenye taarifa nyingine ambayo inamhusu beki wa klabu hiyo ya Young Africans. Hapa namzungumzia Jafari Mohamed, ambapo amesema kuwa anasubiri kusaini mkataba mpya kuendelea kubakia kwenye klabu yake hiyo ya Young Africans. Rasta huyo ni kati ya wachezaji wanaomaliza mikataba yao kuendelea kukipiga Yanga mwishoni mwa msimu huu, huku wachezaji wengine wakiwa ni Deus Kaseke, yuko Kelvin Yondani, yuko Juma Abdul pamoja na Mohamed Isa Banka. Beki huyo anayemudu kucheza nafasi ya kiungo aliweza kujiunga kwenye msimu 2018 2019 akitokea Maji Maji ya mkoani Songea baada ya timu hiyo kushuka daraja. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Jafari alisema kuwa yapo mazungumzo yanayoendelea kati yake na mabosi wake na kama yakienda vizuri basi haraka atapewa mkataba na kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Jafari alisema kuwa kwa hivi sasa afikirii kuihama klabu hiyo kutokana na malengo yake aliyojiwekea kabla ya kuondoka hapo, ikiwemo kuipa ubingwa wa ligi unaoshikiliwa na watani wao klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliongeza kuwa anaendelea kujifua kivyake sasa hivi katika kujiweka fiti zaidi wakati huu wa janga hili la virusi vya corona, ili asipoteze nafasi ya kucheza kunako kikosi cha kwanza cha timu hiyo ambayo inaongozwa na Mbelgiji Luc Maeli. Nikimnukuu alisema kwamba mkataba wangu unamalizika mwishoni mwa msimu, yapo mazungumzo mazuri yanayoendelea kati yangu na viongozi wa Yanga ya kuhitaji kutaka kusalia ndani ya kikosi hicho. Kama mazungumzo hayo Yatakwenda vizuri, basi nitasaini mkataba mwingine wa miaka 2 wa kuendelea kuichezea Yanga katika msimu mwingine, alisema Jafari, ambapo aliweza kusema kwamba kama mazungumzo yake ataweza kwenda vizuri, basi ataweza kusaini kandarasi ya kuitumikia kikosi hichi cha Da Young Africans kwa miaka 2. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nikukumbushe tu uweze kusubscribe channel hii, alafu bofye kialama cha kengele ili kwanza kupata zile habari zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Ulikuwa nami na uzao wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo.